Kibera is the second largest slum in Africa with over 200,000 people. But the name Kibera became more famous in 2007 when neighbors turned against neighbors. And as I talked to several victims who were affected during the post-election violence, they give their full testimonies of what happened and what they felt. Meet Mama Grego. Mama Grego was kicked out of her house because she was a Kikuyu, and at that time Kikuyus were not wanted in that particular region she was living in. And she was forced to hide herself in a toilet for several hours before she ran and went to her home place.
Yangu ilikuwa ni hapa na mlango yake ilikuwa ni hapa juu. Nilienda huko ndani na nikajificha kabisa, niliingia chini ya kitanda yake. Haya. Sasa huyu mama alikuwa na mtoto mdogo na huu wangu kama mdogo. Sasa walikuwa wanapiga kelele. Tuliwalazimisha walale ndio wasitoe sauti. Juu sasa wale majirani wengine wote hawakuwa na haja na mimi. Na walikuwa wameanza kusense, "Ai, huu mtu anaweza toroka, anaweza shikana na huu mama watoroke." Sasa tukawaambia walale na tuzime stima. Unaona? Lakini penye tuliona watakuja kujua kuko namna gani, mimi mwenyewe nilitoroka. Huu mdogo alilala na ule mdogo wa ule mama walilala. Mimi mwenyewe nikatoroka na hiyo giza, nikaenda na wale watoto wangu wawili wengine wakubwa, tukaenda tukajifungia kwa choo huo usiku. Tulikaa kwa choo kuanzia kitu saa 3 usiku mpaka saa 9 usiku. Juu hiyo saa 9 usiku sasa watu wameacha kutembea tembea, wenye walikuwa wanakuja vita nini. Lakini choo yenye nilijifungia hiyo masaa yote ilikuwa karibu na kwangu. Nilisikia tu hiyo group ikikuja na wakakuja wakasema. Wanasema tu kwa Kijaluo na Kijaluo nilikuwa nasikia yote. Wanasema ni hapa na ako ndani, ni hapa. Angusheni hiyo mlango. Nikasikia kwa mlango, po, po, wanapiga ni toka, toka, umejifungia hapa, toka, toka, tunakuua leo. Hatutaki Mkikuyu karibu na sisi, Wakikuyu hawataki kushikana na sisi, kitu kama hiyo. Sasa ndio wakaingia wakanitafuta, wakaona hasiko huko. Wakaanza kuulizana, "Ah, huyo Mkikuyu alikuwa tu hapa, ako kwa hizi manyumba hapa karibu karibu."
Same story applies to Mama Elizabeth, who lived in Line Saba, a place that she was kicked from because she was a Luhya. And just like so many people, her things were stolen, her property destroyed, and she was forced to seek refuge in another area.
Sasa majiko, vikombe na vitu zingine hizo za kazi, masahani, nini nini, hiyo ilikuwa hoteli. Sasa hiyo hoteli ndio iliharibiwa. Ikanibidi nitoke Line Saba, nikakuja huku sasa Darajani.
So, na unaweza fikiria kwa nini ulitolewa kwa nyumba zako? Yaani ulifukuzwa from Line Saba?
I think it was tribalism because there Wakikuyu ndio wako wengi. Sasa I'm a Luhya, ilibidi sasa tutoke huko, tukuje huko.
Na
because Mungu anasamehe. Neighbors, I don't know, hata sijui nini ilifanya kitu yenye ilitendeka, kwa sababu ilikuwa unaishi na jirani yako, unaombana chumvi, lakini dakika kidogo anakugeuka. Sasa sijui nini ilikuwa mbaya.
Na sasa
waliumia, watu wakakuwa ma IDPs, mpaka saa hii kuna bado wengine wako ma IDPs. Na siwezi taka kitu kama hiyo ifanyike.
Because women faced a lot of challenges during the post-election violence, Jane Anyango formed the Women Empowerment Group. She helped women get out of the trauma. She helped them compose songs of peace. She organized foods for them to make them forget. And she organized
Anyango from Kibera Women for Peace and Fairness, and we are trying to promote positive ethnicity within Kibera community. We came together during the past post-election violence to try to promote normalcy. And what we've been trying to do is to help the community understand that we are from different communities, but we must learn to coexist. And we've been using football, we've been using cohesion songs, we've been using multicultural events, because what we believe in is, like, your community is your best, my community is my best. And it's about just learning to coexist and learning to appreciate one another that is making us divide ourselves. So through this, people have really learned to work together and We had a powerful campaign, you know, the Nena Tenda Amani campaign, which was about promoting peace with action, just talking about peace and action, because what we realized is, like, the peace is the common language in Kenya. Everyone is talking about peace and everyone is speaking peace, but the actions are very little. So we decided to come up with this campaign on peace with action, Nena na Kutenda Amani, which I think worked very, very well because we had one-to-one discussions with the leaders, we had one-to-one discussions with members of the community, and we normalized the fact that we come from different political parties. All the political parties are legally registered and they must have people. So we made sure that the Kibera community understood this so that they were not aggressive, they were not negative to any community.
To Master. Master is a karate teacher at a place that was formerly known the Kenya National Housing Corporation. The place was a depot center, but it was burned down in 2007 with angry youths. Angry youths as a revenge to the government.
National Housing Corporation Depot kitambo. Walikuwa wanatumia kurekebisha magari zao, ilikuwa maofisi hizi. Sasa ile vita ya 2007 ilifanya wakahama. Sasa ikakuja ikabaki giza hapa, ikawa bush. Ilikuwa wanatupa takataka hapa, walikuwa wanatumia kama choo hapa watu wa nje, machokora walikuwa wanaishi hapa. Sasa ndio sisi watu wa karate tumekuja sasa, tumeing'arisha base ikae tena, at least watu wasiogope area, lakini yeah. So watu wa nje hawakujua kitu gani inafanyika hapa. So vile vita ilianza 2007, walikuwa wana loot kila mahali. So kila mtu alikuwa anaangalia mahali kuna mali. Sasa wakikuja hapo wakapata kuna magari, kuna tiles, kuna computers, wakaanza kuiba na kuchoma.
And as Master explains, the place became breeding site for gangsters. He wanted to change people and he wanted to change Kibera. So he brought young children, young kids who wanted to learn karate, and he taught them how in these buildings.
Sasa wanajifunza tu kuandika na kuandika free.
6 years down the line, the memory is still fresh on their minds, but they have chosen one thing. And the one thing they've chosen is to forget everything and live together. People have been seen together during events that have been made to bring people in Kibera together. Also, it has attracted people like the deputy governor who came to Kibera to address people on the importance of devolution and others.
Najua kuna matalanta mingi zaidi, maneno ya sports tuinue, kama kuna social halls, tumeweka pesa kwa budget ya social halls, ndio hizo vitu zianze kufanya kazi, watu mashinani kwa ground waone impact wa ugatuzi. That is what development and devolution is supposed to be.
Well, I'm going to stay with the message of today, which is to inform yourself. The devolution and the new constitution is an opportunity for Kenya and for Kenyans, but you need to be informed. Otherwise, things could go against you and you would not know what is happening. And to engage. Just voting is not enough. And even if you're not old enough to vote, such as yourself, it doesn't mean you can't engage in your community. It's your community and you need to make it. And it's your country and you need to make it how you want it and to make it better.
So after the 2007 election that separated people from Kibera, people have come together and formed different groups to bring people together. And this is one of the evidence that shows that people are really together. Boys are coming to this room to write on the wall with graffiti, sending their message to Kenya like, "We want peace, keep freedom, peace wanted alive." So people are really sending a very clear message to people, to their fellow people in Kibera, that they want peace, and even after the post-election violence, they can still live together and live in harmony. This is Asha reporting.